Right now ni AyoTV pamoja na millardayo.com nikiwa na Ney Wamitego. What's up, brother?
It's cool bro, niambie.
Uko fresh?
Niko poa ila mbaya.
Eh bwana, tuambie kwanza kuhusiana na nyimbo zako. Mara nyingi umekuwa ni mtu wa kutoa nyimbo ambazo zinasema watu. Kuna athari gani ambazo unazipata baada ya hizo nyimbo kutoka?
Athari ni pale ambapo wale watu ambao nakuwa nimewazungumzia wanapopanic. Kila mtu anakuwa na maamuzi yake na kila mtu anakuwa na maneno yake, lakini mi kwangu inakuwa sio athari kubwa, kwa sababu kikubwa ni kwamba mi ambacho nalenga ni kwamba ujumbe ufike. Na ndio mziki wa hip hop. Hip hop ni ukweli, unatakiwa kutoa kitu ambacho kiko moyoni, unatakiwa kuzungumza kitu ambacho kipo. So athari kwangu mimi nafikiri ni ndogo sana, kwa sababu wengine wanakuwa tunashindwa kuzungumza kwa sababu ya ukweli ambao wanakuwa wanamwambia. Kikubwa ni hicho, lakini zaidi na zaidi ni kwamba kuna faida kubwa sana kwenye hiki ambacho nakifanya, kwa sababu nimekuwa na mashabiki wengi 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 sana kiasi kwamba mimi mwenyewe mpaka napagawa.
Kuna vitisho gani ambavyo wewe unavipata baada ya kutoa nyimbo zikiwasema watu na kuwaingilia kwenye maisha yao?
Vitisho vipo, hasa nisema kwenye kipindi hiki ambacho nimetoa wimbo huu wa Salamu Zao. Nafikiri nyimbo zingine za nyuma ilikuwa kawaida kama anasema nao wamenichokoza itafahamika, ilikuwa kawaida, lakini Salamu Zao ni wimbo ambao umeniletea mambo mengi sana. Watu wengi wamekuwa wakinitumia message kwamba wakinitishia maisha kwamba ni hivi na hivi, umetuingilia huku tutafanya hiki. Wengine wamethubutu kwamba this time wamefikia hatua kwamba wanafungua kesi kwa ajili ya wimbo wangu. Ni mambo mengi sana, mambo mengi sana, hasa kwenye wimbo wa Salamu Zao.
Nani amesema atafungua kesi?
Kwa sasa hivi sitaki kumzungumza, lakini wakili aliyemfuata ni rafiki wa wakili wangu. Nilichoambia ni kwamba muda wowote naweza nikatumia barua kwa ajili ya kwenda mahakamani. So watu wajue kwamba kuna watu wameshaenda mahakamani na wamefungua kesi. Anytime nafikiri kuna kesi itakuwa inaendelea juu ya wimbo wa Salamu Zao.
Na unajiamini kiasi gani kusema maneno ya watu au kuzungumzia au kuingia kwenye maisha ya watu kwa kiasi hicho?
Mimi sijiamini sana, huwa na heshimu maamuzi yangu. Napoamua kufanya kitu fulani, hicho ndio ambacho huwa nafanya, ila siwezi nikasema mimi ni mmoja kati ya watu ambao wanajiamini sana. No. Kuna watu wanasema mimi najiamini, lakini ninachoweza kuzungumza kwamba mimi naheshimu maamuzi yangu. Nikiamua kufanya kitu fulani ambacho najua kipo kwenye jamii na watu watasupport, na huu unaofanya ni mziki ambao unaniruhusu nifanye hivyo, na maybe labda katiba ya nchi inaniruhusu, pia media zitasupport kitu ambacho nakifanya. Hicho ndicho ambacho huwa nafanya.
Okay. Na huwa unatumia vielelezo gani vya ushahidi pale unapozungumzia maneno ya watu au unapozungumzia mambo mbalimbali ya watu kuwakosoa?
Kwanza kabisa huwa nazungumza, ndio maana nikasema mwanzo kabisa kwamba huwa nazungumza kitu ambacho kila mtu anakiona kipo, labda alikuwa anashindwa kukizungumza au kukizungumzia. So pointi ya msingi kwangu ni kwamba kitu ambacho nakizungumza kiko wazi, sio nimekitoa kichwani mwangu. Kwa hiyo mtu akiniambia bwana una ushahidi gani, ni kwamba okay, hata wananchi wanaweza kunisaidia kuzungumza kwa bwana, mazingira fulani yako hivi na hivi na hivi na kweli iko hivi. That's all.
Hivyo vitisho na message ambazo umetumiwa vinatoka kwa watu unaowafahamu?
Kwa mfano kwenye wimbo wa Salamu Zao nafikiri watu wawili nawafahamu, na mmoja niliposti message yake kipande tu kidogo, lakini kuna message nyingi sana, kipande kidogo cha message ambayo alikuwa amenitumia ambayo ilikuwa kidogo ni kama kawaida mwanzo wakati tumeanza kuchat, lakini alituma message ndefu nyingine ambayo aliwaorodhesha na watu wengine ambao yeye anawalalamikia kwamba mbona wale sikuwasema, nimewasema wao. Ni mtu ambaye namfahamu, tunafahamiana vizuri tu, nishawahi kufanya naye kazi. Na mwingine pia wa pili akanitumia message, yeye ndio alikuwa amejitoa kabisa na kuzungumza vitu ambavyo havistahili kwenye message. Kuna message zingine kama tatu ni watu ambao siwafahamu na sijajua ni wakina nani.
Hii inakupa nafasi ya kufikiria kuacha kufanya nyimbo za namna hii?
Sometime kufuatana na watu ambao wananizunguka wananiambia ni stop kufanya hiki ambacho nakifanya. Wengine mashabiki wanasema huo ndio mziki ambao sisi tunaupenda, that's why tunakusupport, niendelee kufanya hiki ambacho nakifanya. Maamuzi yangu na akili yangu, kama mwanzo nilivyosema, naheshimu maamuzi yangu na ninajua nafanya nini. So siwezi nikasema naweza nika stop au nikaacha. Mimi ni mwanamuziki ambaye ni mfanya biashara, anajua kwenda na wakati. So watu wangu wasikonde, mimi siwezi kustop kufanya ninachokifanya kwa ajili ya vitisho ambavyo watu wanaongea. Niko tayari kwa lolote.
Uko tayari kwenda mahakamani?
Niko tayari. I'm ready anytime. Na nikasema hivi, nafikiri kwa mara kwanza naongea kwamba kuna mtu ameenda kunishtaki. Kwa mara ya kwanza ndio naongea this time. Nilipanga baada ya kutoka kwenye Fiesta nilizungumza hili, lakini bahati nzuri nimekutana na hiki. Nazungumza kwamba kuna mtu ameshaenda mahakamani, ameshapanga mawakili kwa ajili ya kunishtaki. Mimi niko tayari kwenda mahakamani. I'm ready.
Okay.
Yeah.
Sawa, Baba Levo alikudis kwenye stage ya Serengeti Fiesta, kwenye stage ya Kigoma. Kwa mtu ambaye hakuwepo, ni kitu gani alikisema?
Kwanza kabisa nafikiri watu wanajua kwamba mimi ni mwanamuziki ambaye niko na nguvu kubwa this time. So kila mtu anapohitaji kiki, anapohitaji asikilizwe, ashangiliwe, ni lazima anidis mimi ili watu labda wamshangilie. So kikubwa ni hicho. Baba Levo alikuja aliniambia akisema nataka kufanya hiki na hiki, Usmaini, nikamwambia poa, ni muziki. Ijapokuwa kusema ataenda kuzungumza nini. That's why mwishoni nilienda nikapanda kumpa support kwenye show yake. Yeah.
Alisema nini?
Kitu ambacho alizungumza alisema, nikisema Ney nyie mnasema shoga. Ney, hicho ndio kitu ambacho alikizungumza. Mimi akikuniuma cause show niliyofanya ni kubwa sana ambayo watu hawakuitegemea kufuatana na wimbo wa salamu zao, kwa maana nilimzungumzia Zitto Kabwe, watu wakusema ukiimba salamu zao itakuwa hivi na hivi. Salute kwa watu wa Kigoma, wananielewa sana sana sana, na wapenda pia.
Baba, shukrani sana kwa time yako kwenye AyoTV na millardayo.com. Ney wa Mitego.
One love, peace.